Sasa nikarudi
Ameolewa mara 20, amekuwa na wanaume 20 na pia amepewa talaka 20. Maisha yake yote hajawahi kufurahia mahusiano. Kila siku amekuwa ni mtu wa kulia tu. Muda mrefu aliowahi kukaa kwenye ndoa ni miaka 4 tu, na mfupi zaidi ni wiki, kisha akaachika.
na katikati hiyo wanaume yote mpaka ya 20 yote kufika, nilipata ugonjwa wa HIV. Niko nayo na meza dawa, na hiyo dawa huwezi meza bila kukula.
Ndiyo, ulinisikia kwa ufasaha, ndoa 20, lakini cha kushangaza mpaka leo yuko single. Pamoja na yote aliyopitia, mtoto wake pia alimtelekeza, na kikubwa zaidi alichobakia nacho kwenye familia ni mtoto aliyeachwa na mwanaye ambaye ni mjukuu wake. Akiwa kwenye nyumba peke yake, kila siku anajiuliza ni kwa nini mabaya yote yamemwangukia yeye, maana hata ndugu aliokuwa anawategemea wampe faraja pia wamemkimbia. Baada ya kusikia hadithi yake kwa mara ya kwanza, kiukweli sikuamini, na ndio maana nikaamua kusafiri kuja Kibera, eneo fulani linalopatikana Kenya, ili kukutana na mwanamke huyo ambaye amepitia mazito kwenye maisha yake.
Jina yangu ni Veronica Okore.
Jina langu ni Veronica, nimezaliwa mwaka 1953. Nilihudhuria shule lakini niliacha masomo mapema sana. Na hiyo yote ni kutokana na shauku yangu ya kuwa fundi cherehani. Hata hivyo, nilipokuwa na umri wa miaka 17 niliugua ugonjwa ambao ulinifanya nizunguke kila mahali kwa ajili ya kutafuta msaada, na ugonjwa huo ulikuwa ni wa kurithi, na mara nyingi ugonjwa huo ulinifanya nionekane kama vile nina matatizo ya akili. Familia yangu ilipambana, lakini hatukupata tiba. Kama ilivyo kawaida kwa tamaduni nyingi za Kiafrika, wazazi wake walimtafutia mwanaume wa kumuoa, na hakujua kwamba kuna ndoa 19 ambazo zinamsubiri mbeleni.
Baba akasema mimi asa niusa kwa hiyo kijana nguka.
Baba yangu alimshawishi rafiki yake amwambie kijana wake kwamba anioe. Alifanya hivyo kwa ajili ya kupata mahari, na alinishawishi na kuniambia kwamba huyo atafaa kuwa mume wangu. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1967. Ndipo nikaanza kuishi na mwanaume huyo kama mke na mume. Hata hivyo, ndoa hiyo ilidumu kwa miaka 4 tu bila mafanikio ya kupata mtoto, na jambo hilo lilipelekea kutokuelewana na lawama kibao, na mwisho wa siku akawa ananipiga na hatimaye tukaamua kuachana. Na hapo ndio ukawa mwanzo wa matatizo yote kwenye maisha yangu ya ndoa. Kama ilivyo kawaida katika maisha, kukata tamaa sio suluhisho, na aliacha kukata tamaa juu ya kuolewa tena. Alishikilia imani yake kwamba ipo siku atampata mwanaume ambaye Mungu amemwandalia na kila kitu kitakuwa sawa.
Nikapatana na kijana ingine tena kwenda kwa anti yangu.
Siku moja nilikwenda kwa shangazi yangu, na huko nikakutana na kijana ambaye tulipendana na tukafunga ndoa, na hiyo ikawa ni ndoa ya pili kwangu. Kwa wakati huo kila kitu kilionekana kuwa sawa. Nilikuwa nafanya kazi, naweza kulipa bili zangu, na pia nilianza kununua mbuzi. Hata hivyo, uhusiano huo haukudumu kwa miaka mingi. Tulikuwa kwenye ndoa kwa miaka 3 tu. Baada ya hapo tukaachana, na ndipo nikaenda kuishi na mjomba wangu, na kisha huko kwa mjomba wangu nikakutana na mwanaume mwingine ambaye niliolewa naye. Mwanaume huyo alinipenda sana, lakini wazazi wetu waliingilia kati na kuvunja ndoa yetu, hivyo nikalazimika kurudi nyumbani. Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu nikapata mwanaume mwingine niliolewa naye. Kwa bahati mbaya, baada ya miezi 5 tu tuliachana. Kwa sasa hivi hapa amezeeka, lakini kipindi cha ujana wake alikuwa na uzuri ambao ulikuwa ukimvutia kila mtu. Yaani kila mwanaume alikuwa akimuona alikuwa anatamani kuwa naye, na kila muda aliyokuwa single huwa ilikuwa haichukui muda mrefu anaingia kwenye ndoa mpya, na mtindo huo uliendelea bila kikomo.
Sasa wakasema hapana, huyo si msichana.
Nikiwa nyumbani, familia yangu ilianza kunitenga na wadogo zangu, na hiyo yote ni kwamba walikuwa wakisema naweza nikawaambukiza ujinga wadogo zangu, kwa maana nimekuwa situlii kwenye ndoa. Hata hivyo, nilikutana na mwanaume mmoja Mkikuyu ambaye siku zote nilikuwa nimempenda. Alikuwa akitamani sana mtoto, lakini bahati mbaya sikuweza kupata ujauzito. Hivyo mimi nikamruhusu kutafuta mtoto mahali pengine. Baada ya kumruhusu, alipata binti mdogo ambaye aliweza kumpatia ujauzito, lakini cha kushangaza zaidi ni Kwamba mapenzi yake yote akahamishia kwa binti huyo, na hatimaye mwisho wa siku tukavunja uhusiano. Licha ya hayo yote, bado nilizidi kudumisha uzuri wangu wa nje kwa kuvaa mavazi mazuri, na kitendo hicho kiliwavutia wanaume wengi na kutaka kuwa na mimi. Mwanaume mmoja nilianzisha naye mahusiano, akawalaghai wazazi wake kwamba mimi nina umri mdogo kuliko yeye, lakini haikuwa kweli. Tulikaa pamoja kwa miezi 3 tu, lakini hatimaye wazazi wake walikuja kugundua na wakanifukuza. Baada ya hayo yote hakuwa na pa kwenda, akaamua kufika Nairobi ili kuanza maisha upya. Kwa bahati nzuri akawa ni muumini katika kanisa fulani hapo Nairobi. Alikuwa akitumia muda mwingi kuwa kanisani.
Kwa kanisa hiyo mama alikuwaga wa kanisa.
Sikuwa na chaguo jingine zaidi ya kukaa kwenye lile kanisa kwa mwaka mzima. Mchungaji alinikaribisha kwa furaha, lakini pia nilikuwa nikitoka na marafiki zangu ambao tulikuwa tunakwenda kunywa na kufanya mambo mengi tukiwa kama marafiki, na pia wakati huo tulikuwa tunakwenda na wanaume. Baada ya mwaka mmoja niliamua kujitegemea na nikaanza kuuza mboga. Ndipo nilipokutana na mwanaume na tukaanza kuishi pamoja. Na mwanaume huyo nilikuwa nikimchiti wakati yeye akiwa kazini. Nilikuwa nikitoka nyumbani na kurudi bila yeye kujua. Hata hivyo, baadaye niligundua kuwa alikuwa na mke wa pili na hatimaye aliniacha. Mwaka 1996 nilipata ujauzito wa mwanaume ambaye hakuwa mume wangu, bali alikuwa rafiki tu. Yeye ndiye mwanaume pekee aliyewahi kunipa mimba. Nilijifungua na mtoto alipofikisha miaka 3 nikampeleka mtoto kijijini akakae na mama yangu.
Tunaenda kulala kwa wanaume. Hao wanaume wana
Aliendelea kuolewa tena na tena mpaka akafikisha ndoa ya 10 hadi ya 16, lakini hakuna hata moja iliyodumu kwa muda mrefu, na watu walikuwa wakianza kusema kwamba huenda ikawa tatizo lilikuwa ni yeye mwenyewe. Familia na marafiki walishindwa kuelewa jinsi alivyokuwa akiendelea kuingia kwenye ndoa mwaka mmoja baada ya mwingine.
Sasa hiyo ikanisumbua bwana ya 17
Kuolewa kwangu ilikuwa ni kama mchezo usioisha, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumpata mwanaume yoyote nimtakaye kwa muda wangu. Baada ya kukutana na mwanaume na kuolewa, alikuwa akipata shauku ya mimi kumzalia. Tulijaribu kusubiri, lakini sikuweza kupata ujauzito.
Sasa nikarudi nikakaa kidogo.
Kwa uhalisia, hili lilikuwa ni tatizo la mara kwa mara kwangu, kwani wanaume wote walikuwa wanataka watoto, lakini sikuweza kushika mimba wakati wakihitaji.
Ya 18 bwana ya 18 nilikuwa tena
Katika jaribio la 18 nilikaa chini na mwenza wangu na kumwelezea hadithi yangu, na nilimwambia ukweli kwamba tayari nina mtoto mmoja.
lakini nilikuwa kijana
Alionekana kuelewa na alikuwa na hamu ya kupata mtoto na mimi. Hata hivyo, baada ya miezi 7 tuliachana. Na baadaye kwenye jaribio la 19 niliingia kwenye ndoa tena, lakini siku moja mume wangu aliondoka kwenda kazini na hakurudi tena. Nilikaa miezi kadhaa kumsubiri bila mafanikio yoyote, na marafiki wa karibu waliniambia kwamba nisiwe mjinga kwa sababu mume wangu hawezi kurudi tena. Kwa bahati mbaya maneno yao yalikuwa ya kweli, na ndipo nikaingia kwenye ndoa kwa mara ya 20. Nilikubali kuolewa tena, lakini mambo yale yale ya zamani yalikuwa yakinitokea kwenye ndoa yakajirudia tena, na tukavunja mahusiano. Ukiacha mbali kuolewa mara zote hizo 20, sijawahi kufanikiwa kudumu katika ndoa. Hivi sasa nimezeeka na sina mpango wa kutafuta mwanaume mwingine.
Mimi ni mtu wa kuwa napenda raha, marafiki yangu sana sana.
Kwa sasa yupo na mjukuu wake tu, na hiyo ni tangu binti yake aondoke na kumwachia mtoto wa miezi 3 ambaye ndiye anaishi naye kwa sasa. Anasema amemisi sana mtoto wake, hajui hata yupo wapi. Anatamani hata amuone sura yake ili aweze kufarijika.
Sasa bwana yangu ya
Mtoto wangu alikuwa akisoma kama kawaida, lakini akaja kupata ujauzito, na ujauzito huu aliupata wakati yuko sekondari. Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana, na yeye alikuwa akitaka kutoa mimba hiyo, lakini mimi nilimkataza.
Siwezi kaa na
Sasa mtoto wake ana umri wa miaka 12, na kipindi mtoto wake ana miezi 3 aliondoka na hajawahi kurudi tena. Kwa hiyo nimeachwa nyumbani hapa nimlee peke yangu, nikimlipia ada zake zote za shule na kumhudumia kwa kila kitu, ingawa sina kazi.
hiyo wanaume mpaka ya 20 yote kufika
Pia nimekuwa nikihangaika na suala la makazi. Ningependa kumiliki nyumba ili niweze kuondoka katika mtaa huu wa mabanda hapa Kibera.
siwezi meza bila
Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 70 anakabiliwa na changamoto nyingi maishani mwake. Mjukuu wake ameshakuwa mkubwa, hivyo anatakiwa awe na chumba chake mwenyewe, lakini kwa sasa wanakaa kwenye chumba kimoja. Wanahitaji mengi ili kuendelea kuweza kuishi, kuanzia chakula, ada za shule za mtoto huyo na mambo mengine. Miezi michache baadaye tutakuwa na mrejesho wa mama huyu, tutakujuza anavyoendelea. Hivyo mpenzi mtazamaji, maombi yako kwake ni ya msingi sana.
Mara nyingi watu wawili wawapo kwenye mahusiano huwa wanaiweka ndoa kama lengo kuu kwenye maisha yao. Lakini kama hadithi ya Veronica inavyotuonyesha kuwa sio ndoa zote zinafanikiwa, na ndoa ni mpaka Mungu atakapoamua. Licha ya ndoa zote 20 alizowahi kupitia, tumeona kwamba zote amepitia changamoto. Hajawahi kufurahia ndoa zake. Hadithi yake inatufundisha vitu vingi sana, na tumeona ni jinsi gani amekuwa akijipa moyo na kutokukata tamaa kwenye jambo muhimu, lakini anaamini kwamba ipo siku atapata mwanaume wa kuweza kuishi naye maisha yake yote. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, usisahau kutuwekea komenti yako juu ya kisa cha mama huyu aliyepitia changamoto nyingi katika ndoa. Je, unahisi kuna sababu nyingine iliyopelekea kuachana na wanaume zake wote 20 aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano? Naomba uniwekee komenti yako. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.